Kwa ajili ya amani kutoka juu na wokovu wa roho zetu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya amani ya dunia yote, kusimama imara kwa Eklesia takatifu ya Mungu na umoja wote, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba hii takatifu waingiamo kwa imani, heshima na kwa kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya askofu wetu mkuu Makarios, makasisi, mashemasi wateule na ya watu wote, tumuombe Bwana. For the servants of God, Samuel and Sarah, who are being betrothed for their salvation, let us pray to the Lord. That they may descend upon them the perfect and peaceful love and the help of God, let us pray to the Lord. That they may be preserved and blessed in concord and the sound of faith, let us pray to the Lord. That they may be kept in blameless life conduct, let us pray to the Lord. That the Lord our God will grant them the honorable marriage and marital bed undefiled, let us pray to the Lord. For our deliverance from all distress, danger, danger, let us pray to the Lord. Help us, save us, have mercy on us, and keep us, O God, by your grace. Remembering our most holy, pure, blessed, and glorious Lady Theotokos and ever Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our life to Christ our God.
Kwa kuwa utukufu wote, heshima, usujudu ni haki yako ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
Tumuombe Bwana.
E Mungu wa milele aliyefanya vitu vyote kutengana, kuwa na umoja na ukaanzisha uelewano isiyovunjika kwao, na ukaubariki Isaka na Rebeka na kuwafanya warithi wa ahadi yako. Wabariki hawa watumishi wako pia na uongoze kwa wema wa kazi zao, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu mwenye huruma, apenda wanadamu, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Parukia na inywe othe.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa Bwana.
E Bwana Mungu wetu, unayelifanya kanisa kuwa bikira asiye na doa toka kwa mataifa yote, bariki pete hizi na waunganishe na wahifadhi watumishi wako kwa amani na mapatano, kwa kuwa utukufu, heshima na usujudu ni haki wake wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος.
Mtumishi wa Mungu Samuel atoa ahadi kumwoa mtumishi wa Mungu Sara kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Samuel atoa ahadi kumwoa mtumishi wa Mungu Sara kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Samuel atoa ahadi kumwoa mtumishi wa Mungu Sara kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Sara anaahidi kuolewa na mtumishi wa Mungu Samuel kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Sara anaahidi kuolewa na mtumishi wa Mungu Samuel kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu Sara anaahidi kuolewa na mtumishi wa Mungu Samuel kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana DJ, sijui yuko wapi, utuhe gũgwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ. Bas. Ĩni. Matukĩrũgama hanini. Asante sana. Jamani, mko wapi? Makofi iko wapi? Makofi iko wapi? Hapo sasa. Asante sana. Asante sana. Eli. Yakwa takwa. Bas, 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 bas. Abatiga rĩu, abatiga rĩu. Sami tiga ihenya Sami. Mũthenya ũyũ wothe nĩ waku mani. Rĩu tũtiramenya nũ woririe ũngĩ. Na nĩ tũkwenda ũrĩa woririe ũngĩ amũharũkie mbete. No thĩ nĩ ĩthũkĩte rĩu ũrakora nginya ahiki nĩo marethagwo nduba. Rĩu tũkwenda kũmenya nũ wethire ũngĩ. Sami tiga gũthigina. Tiga kũinaina mani, mũndũ ũyũ nĩ waku. Kanyoni atũnengera mũthenya nĩ weo. Atumia me oya igũrũ wega, atumia me kũrĩa mĩciĩ. Asante sana. Asante sana. Tuone Sara, Sara, kahora kahora. Mũndũ nĩ waku. Mũndũ nĩ waku. Nĩ weo, nĩ weo, nĩ weo. Makofi kwa wapi jamani? Asante sana. Asante sana. Asante sana. Makofi kwa wapi jamani? Tuone Ngai witũ wega. Asante sana. Thank you.
Ewe Bwana Mungu wetu, uliyeambatana na mtumishi wako Ibrahimu kwenda Mesopotamia, ambapo alikuwa ametumwa kumtafuta mchumba wa Isaka kwenye kisima alichoonyeshwa kwamba ni sharti kuposa Rebeka kama mchumba. Bariki uchumba wa hawa watumishi wako Samuel na Sara, na imarishe ahadi ambazo wameahidiana kwa umoja na utakatifu, kwa kuwa tangu mwanzo uliwaumba mume na mke, na kwa mapenzi yako mke anaungama na mume kusaidiana na kuendeleza ubinadamu. Watu wanapiga makelele, watu wanapiga makelele. Ndiwe uliyetuma ukweli wako na urithi wako na ahadi yako kwa watumishi wa baba zetu na wateule wako kutoka kizazi hata kizazi. Watunze hawa watumishi wako kutoka kizazi hata kizazi, Watunze hawa watumishi wako Samuel na Sara, na uimarishe ndoa yao kwa imani, mapatano, ukweli na upendo, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe uliyejifunza kufunga harusi kwa ahadi ya pete na kuaminiana kwa kila jambo. Kutokana na pete, Yusufu alipewa madaraka katika nchi ya Misri. Kwa kupitia pete, Danieli aliuzwa katika Babiloni. Damari alitambuliwa kuwa na haki. Kutokana na pete, Babu yetu wa mbinguni alionyesha huruma kwa mwana mpotevu akisema, weka pete kwenye kidole chake na umlete dume aliyenona achinjwe, ili tule na kushangilia. Ewe Bwana, mkono wa kuume ulimwezesha Mose kuvuka bahari ya Shamu. Kwa maneno yako ya ukweli mbingu zilimarisha na nchi kubwa. Uwabariki hawa watumishi wako kwa mkono wako wa kuume. Sasa ewe Bwana, kwa baraka za mbinguni bariki na kuvalishana huku kwa pete. Malaika wa Bwana awe nawe katika maisha yako yote, kwa kuwa wewe ndiwe unayebariki na kutakasa vitu vyote. Na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, daima sasa na siku zote, hata milele na milele.
Kũrathimwo nĩ ũthamaki wa Ithe witũ na Mũrũ na Muoyo Mũtheru, kuma rĩu na hĩndĩ ciothe na kinya tene na tene.
Kwa amani tumuombe Bwana. Kwa amani kutoka juu mbinguni na baba zetu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya amani ya kusimama imara katika Eklesia takatifu la Mungu na umoja wa wote, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya amani ya nyumba itakayoingia kwa amani, heshima ya kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya askofu wetu mkuu Makarios na heshima wa magari wateule wote. Wote tumuombe Bwana.
Ndoa kwa ajili ya wokovu wao, tumwombe Bwana. Ili ndoa yao ndoa ibarikiwe, yawapo kuna wilaya, tumwombe Bwana. Ili wapewe hukumu ya utu watoto kwa mfano yao, tumwombe Bwana. Ili wajazwe kwa furaha wakiona wavulana kwa wasichana, tumwombe Bwana. Ili wabarikiwe na watoto wema na maisha yake, tumwombe Bwana. Ili Mungu ipokee maombi na wokovu wetu, tumwombe Bwana. Ili sisi sote tukionewa kutoka katikati kwa ghadhabu hatari na uhitaji, tumwombe Bwana. Tumukumbuke Maria Mtakatifu Nyanda kushinda wote, bibi wake milele Mungu Bikira daima, pamoja na watakatifu wote, hata maisha yetu tukiweka mikononi mwa Kristo Mungu.
Nĩ ũndũ gũkumio ni kwaku na kikio na kũgoocwo na kũrĩ Ithe na Mũriũ na Muoyo Mũtheru, rĩu na hĩndĩ ciothe na kinya tene na tene.
Tumuombe Bwana.
We Ngai mũtheru mũmbi wa indo ciothe, nĩ ũndũ wa wendo waku nĩwacenjirie rũbaru rwa ithe witũ wa mbere Adamu, ũgĩthondeka mũtumia, ũkĩmarathima erĩ na ũkiuga, ingĩhai na mũciarane kinya mũtorie thĩ. We wanyitithanirie akĩmatua mwĩrĩ ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ nĩagatigana na ithe na nyina, ahanio na mũtumia wake, erĩ magatuĩka mwĩrĩ o ũmwe. Na arĩa Ngai anyitithanĩtie mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamatigithanie. We mwarathimire Ibrahimu ndungata yaku, ũkĩhingũra nda ya Sara, ũkĩmahe ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ. We wonanirie wega waku kũrĩ Isaka na Rebeka, ũkĩrathima mwana wake. We warathimire Jakubu na Senathi nĩ ũndũ wa kũmahe ciana, ũkĩmahe Ibrahimu na Manase. We wetĩkĩrire Zakaria na Elizabethi ũgĩtua wana wao mũteng'eri wa mbere Johana. We watũmire mahũa kuma mĩĩrĩ-inĩ ya Jesii kũranguamana na mwĩrĩ na mũirĩtu ũtarĩ wĩhia, na kuma kũrĩ we ũkiumia mũhonokia wa andũ othe, ũrĩa nĩ ũndũ wa wega waku mũnene hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ Kana ya Galili, kũu nĩ warathimire ũhiki wa mbere, nĩgetha wonanie atĩ hinya waku na wendo waku nĩguo watho wa ũnyitithania kũgĩa na wa ciana kuma kwĩ andũ kwa wendo waku. Ĩka ũguo mũtheru ũmwe, igua mahoya maitũ o ta ũrĩa warĩ kuo ona rĩu, ũka kũrĩ ithuĩ na hinya waku ũtonekaga. Rathima ũhiki ũyũ na ũheane ndungata ciaku Samueli na Sara mĩoyo ĩna thayũ na ũraihu wa mũthenya wa mĩthenya, na kwĩyatha maihe wendo ũmwe wonanĩtie na thayũ wa ciana. Ona mahe wega wa ciana ciao thũmbĩ ya ũkumio ĩtathiraga. Reke makona ciana cia ciana ciao, marathime mũciĩ wao na ũmahe wega wa kuma matu-inĩ na ona ũnoru wa thĩ. Iyũria mũciĩ wao indo ciothe njega, na nĩgetha magathage matheage arĩa matabatairie, na mahe aya othe me haha maũndũ marĩa mamabatarĩtie, marĩa mena umithio wa ũhonokio wao. Nĩ ũndũ we Ngai wĩ hinya na wendo waku mũingĩ, na kũrĩ wendo ũkumio kũrĩ Ithe na Mũrũ na Muoyo Mũtheru, rĩu na tene na kinya tene na tene.
Tumuombe Bwana.
Uhimidiwe Bwana Mungu wetu uliye mwidhinishaji wa ibada ya ndoa takatifu.
Uliye mchungaji mwema na wa zawadi ya maisha haya. Mwanzoni ya Bwana uliumba mtu ukamfanya kuwa kiongozi katika ulimwengu ukisema, si vema mume kuwa peke yake, nitamfanya msaidizi na anayefanana naye. Kwa kutoa ubavu wake mmoja ulimuumba Eva, na papo hapo Adamu alipomuona alisema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na mwili katika mwili wangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametawaliwa kwa mwanaume. Atawaacha baba na mama na kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Na wale ambao wameunganishwa na Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. E Bwana Mungu wetu, shukisha neema yako toka mbinguni kwa hao watumishi wako Samuel na Sara. Fanya bibi harusi kuwa mtiifu kwa mmewe, na huyu mtumishi wako awe kiongozi wa mke, ili waishi kwa mapenzi yako. Wabariki Bwana Mungu wetu jinsi ulivyobariki Abrahamu na Sara, Isaka na Rebeka, Yakobo na Rachel, nao wengine kama Yosefu na Asenati, Musa na Zipora, Yohana, Yoakim na Ana, Zakaria. Walinde kama vile ulivyowalinda Nuhu kwenye safina, Yona tumboni mwa nyangumi, nao vijana watatu watakatifu toka motoni. Wabariki kwa baraka za mbinguni na uwajaze kwa furaha kuu kama iliyomjaa Helena alipoupata msalaba wenye dhamana. Wakumbuke kama ulivyowakumbuka Enoko na Shemu, Eliya na pia mashahidi 40 walivyotunukia zawadi za mbinguni. Wakumbuke e Bwana Mungu wazazi wao waliowalea. Kwa baraka zao wazazi imarisha msingi wa nyumba yao. Bwana Mungu, watumishi wako wote walioko hapa wanaohudhuria katika ndoa hii takatifu, wakumbuke Bwana na bi harusi Samuel na Sara, na uwabariki kwa uzao na watoto wema, na miili ya mioyo yao iwe kitu kimoja. Watukuze kama miche ya Lebanon iliyo mizabibu ya kupendeza, waweze kuwaona wajukuu wao, miti mipya ya mizeituni ulioipanda kuizingira meza yao. Wang'arishe kama nyota za mbinguni. Kwako tunatoa utukufu, heshima na usujudu, na haki ni kwako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele.
We Ngai mũtheru, we wathondekire mũndũ kuma rũkũngũ-inĩ na kuma rũbaru-inĩ rwake, ũkĩmũthondeka mũtumia ũngĩ manyitithanie e mũteithia wake, tondũ nĩwonire kwagĩrĩire mũndũ ndagatũre e wiki thĩinĩ wa thĩ. Ĩka o ũguo Mwathani, ikũrũkia guoko gwaku kuuma gĩikaro-inĩ gĩaku gĩtheru, ũnyitithanie ndungata ici Samueli na Sara na ndungata ĩno yaku Sara, na nĩ ũndũ wa wega waku mũtumia nĩ anyitithanio na mũndũrũme, manyitithanie hamwe meciria-inĩ mao na mwĩrĩ o ũmwe, mahe ciana njega ina wĩtĩkio wa wĩtigĩri wa Ngai, nĩ ũndũ ũhoti nĩ waku na hinya na ũthamaki na ũkumio nĩ wa Ithe na Mũriũ na Muoyo Mũtheru, rĩu na hĩndĩ ciothe na nginya tene na tene.
Ndungata ya Ngai Samuel ni wekirwo thumbi ni ndungata ya Ngai Sara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru. Ndungata ya Ngai Samuel ni wekirwo thumbi ni ndungata ya Ngai Sara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru. Ndungata ya Ngai Samuel ni wekirwo thumbi ni ndungata ya Ngai Sara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru.
Amen.
Ndungata ya Ngai Sara nĩ wekirwo thumbi nĩ ndungata ya Ngai Samuel thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru.
Amen.
Ndungata ya Ngai Sara nĩ wekirwo thumbi nĩ ndungata ya Ngai Samuel thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru.
Amen.
Ndungata ya Ngai Sara nĩ wekirwo thumbi ndungata ya Ngai Samuel thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru.
Amen.
Kyrie ο Θεός ημών, δόξην και τιμής επάνω στον αυτούς.
Asante sana.
Tusikilize.
To have mercy upon the inheritance of precious stones, they ask for the life and you gave them length of days.
Wisdom.
Somo ni kutoka kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 20 hadi 33.
Tusikilize.
Shukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, nani mnavyonyenyekeana katika kichwa cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana Mungu kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kutunza, kama Kristo naye alivyolitenda kanisa, kwa
Kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Wala mke asikose kumstahi mumewe.
Amani kwako, msomaji.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hekima, simameni wima tusikilize Evangelio takatifu.
Amani kwa wote.
Evangelio takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 11. Tusikilize.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipoadimika, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, kuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo amewekwa huko kuwa desturi ya Wayahudi ya kutawadhiha, kila moja lapata kadiri ya zio mbili tatu. Yesu akamwambia, yalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkapeleke mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaona yale maji aliyopata kuwa divai, wala sijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo kuleta divai iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya hapo Kana ya Galilaya, Utukufu wake. Na wanafunzi wake wakamwamini.
Utuhurumie Mungu kadiri ya huruma zako kubwa, tunakuomba tusikilize na kutuhurumia. Tena tunakuomba kwa maisha ya amani, afya, wokovu na huruma kwa watumishi wako Samuel na Sara ambao wamefunga ndoa pamoja na wasimamizi wazazi, jamaa zao na wote walioko. Tunakuomba utusikilize na kutuhurumia.
Kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma, na kwako tunatoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Muombe Bwana.
Ee Bwana Mungu wetu, ulitoa wokovu na kuamuru ndoa ya heshima kwa kushiriki kwako Kana Galilaya. Waweke kwenye amani na mapatano hawa watumishi wako Samuel na Sara, ambao wamefurahia kuunganishwa kwao pamoja. Ifanye ndoa yao kuwa yenye heshima na uhifadhi, ili waweze kuishi pamoja bila hatia. Wape maisha warefu kwa kutimiza amri na moyo mwema, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye huruma na Mwokozi wetu. Kwako tunatoa utukufu pamoja na Baba yako asiye na mwanzo, na Roho wako Mtakatifu, na panji wa hai sasa na siku zote, hata milele na milele.
Na ũtũtue agĩrĩru woi mũnene twĩna ũmĩrĩru, o tũrĩ ituĩro rĩa ũũru tũtegwĩtigĩra, twĩna ngoro ĩmwe theru gũgwĩta Ithe witũ wa igũrũ na tũkiugaga.
Kwa kuwa ufalme na uweza na utukufu wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele. Thayũ ũrogia na inyuĩ othe.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa Bwana. Tumuombe Bwana.
Ee Mungu uliyeumba vitu vyote kwa uwezo wako, ulimwengu tena ukarembesha vyote ulivyoumba, bariki kikombe hiki cha ushirika kwa baraka zako takatifu na kuwapatia wanaoungana katika ndoa. Kwa kuwa jina lako limehimidiwa na ufalme wako unatukuzwa wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Ya Mwathani. Asante sana. Tunaendelea. Rĩu Bishop arenda kũmera ũrĩa Ngai anyitithanĩtie mũndũ ndakanamatigithũkanie. Asante sana. Mchele iko wapi? Mũcere wĩkũ? Mũcere na nĩngũmwĩrĩte mwathani ange. Mũcere wĩkũ mũcere? Wale watu wetu wenye tunatumainia na hiyo maneno kwa wapi? Kelele tafadhali. Anjĩrĩria gũikia ciarĩndĩ. Eni, eni. Asante sana. Eni, eni, eni. Kuhĩrĩria kuoya, kuhĩrĩria, kuhĩrĩria ciarĩndĩ. Kuhĩrĩriai. Ũbatie. Samueli nĩagĩra mũndũ rĩu. Ĩkoroti. Eni. Joy for the Tingiza yote ishe. Asante sana. This is your day. Tunashukuru Mungu.
E Bwana harusi, utukuzwe kama Ibrahimu na ubarikiwe kama vile Isaka, na uwe na uzao kama vile Yakobo. Utembee kwa haki na utimize amri zake Mungu. Nawa bibi harusi, utukuzwe kama vile Sara na uwe na furaha kama Rebeka, uwe na uzao kama Rachel, ukichungilia katika Bwana wako na kuzingatia wajibu wa sheria, kwa kuwa Mungu amefurahi.
Tumuombe Bwana.
E Mungu, Mungu wetu alienda nchini Kana Galilaya na ukabariki ndoa huko, abariki hawa mtumishi wako ambao kwa uwezo wako waungana pamoja na jamii ya ndoa. Bariki kwenda na kurejea kwao, wafariji na maisha ya vitu vyema, chukua taji zao katika ufalme wako, zikihifadhiwa bila kuharibika, kulaumiwa na kuaibika hadi milele na milele. Amani kwa wote.
Tuinamishe vichwa vyetu kwa Bwana.
Kwa weza wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu usiolengana na ufalme wako, wape watoto wazuri, maisha ya ufanisi, kuwa katika imani, na wajaze na vitu vyote vyema pia ulimwenguni, wafurahie wema wa baraka zilizo Iliwa kwetu kuwa maombezi ya Maria Mtakatifu na watakatifu wote. Utukufu kwako, Kristo wetu, matumaini yetu, utukufu kwako.
Utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amin. Bwana hurumia, Bwana hurumia, Bwana hurumia. Ee Askofu bariki.
Kristo Mungu wa kweli ambaye kuja kwake Kana Galilaya na kufanya ndoa kuwa wenye heshima. Kwa maombi ya Maria mzazi, Mungu asiye na doa na wote mitume watukufu nasifiwa na kuwa wafalme wa utukufu na wasifiwa wa Mungu sawa na mitume Konstantino na Helen shahidi mtakatifu Prokopius na watakatifu wote, utuhurumie na kutuokoa, kwa kuwa Mungu mwema penda wanadamu. Kwa maombi ya mababa wetu watakatifu, e Bwana Yesu Kristo Mungu wetu, utuhurumie na utuokoe.
Maombi ya baba wetu na askofu wetu. Asante sana. Ũhiki nĩ wathira. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Rĩu nĩ tũgũthiĩ, tutaenda hiyo hatua ingine sasa, na nĩgetha masaine certificate. Na he kĩndũ gĩtigaririo haha nĩ bishop nĩ ngũhoya Father Njure. Ĩĩ, ndĩrenda Father Njure arĩkĩrĩrie kĩrĩa kĩ haha, oya kĩrĩa gĩkĩ nĩgetha ũrĩkĩrĩrie kamũira macainĩte. Ĩĩ, manengere nĩ ao nĩgetha magĩtinde maiguĩte wega na nĩgetha raini ĩyo yũke wega. Ĩĩ. Sami nĩ tũkũhũrĩre, heo kĩndũ, heo kĩndũ. Ngai witũ rũĩ rwega, asanti sana. Ĩĩ, hutia Sara ikaire gega we maũndũ maya. One ũguo nĩguo harĩ ũkaga rĩu kuma ũmũthĩ. Maica mena cama na mangĩ nĩ marũrũ, nĩ wamũraga, nĩ wamũraga. Andũ aya nĩ moneka ti ageni na ndeto ĩno aya. Asante sana. Sasa tunaingia ile kipindi karibu kileleni ĩrĩa nĩ ya gũcaina certificate atĩ Sami nĩ egĩra na mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũkamũtigithũkania o tiga gĩkuũ. Ũguo nĩ ngũhoya tũnengerwo itĩ igĩrĩ ci haha nĩ ngũrehete, nilikuwa nimeleta vijiti hapa na ihenya na ihenya na nĩgetha tũcaine certificate. Na Ngai witũ nĩ mwega. Sami, rũrũ rũgendo nĩ rwarĩkia gũkinya mũico, etagwo Ngai. Asanti sana. Nĩ hĩndĩ tũkwenda gũcaina certificate. Gwĩkĩra gĩcũhĩ itarĩ na guoya, gwĩkĩra saini itarĩ na guoya. Ĩni gwĩkĩra saini. Gwĩkĩra marore na gũkũ angĩarora. Haha nĩho hega. Ya kanitha. Haya, asante sana. Sami nĩ ũrarekia mũndũ, nĩ ũrarekia mũndũ, nĩ tũgũgũtunya. Asante sana. Sami, muohe. Karibu, karibu. Haya, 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 DJ, DJ kidogo. Turenda kuona Sami akĩhũra thaĩri atĩ Sara nĩ atuĩka mũtumia wake narĩo rĩtwa rĩa Ngai witũ. Sami, asanti sana. Sami nĩ arainaina, nĩ arainaina, nĩ wethurĩire. Asanti, makofi mazuri. Hiyo ni yake. Haya, bibi harusi, bibi harusi. Haya, DJ kidogo tuone bibi harusi na yeye akitia saini kwamba yeye ni bibi ya Samuel Maingi o nginya rĩrĩa thĩ ĩgamũtigithũkania nĩ gĩkuũ. Asanti sana. Ehe. Sara, ĩkĩra kĩrore rĩu ũmenye nĩ weyoha gwa Sami ndũngiuma. Asanti sana. Sami nĩwe ĩkĩra mũkwa ngingo tondũ ndũngĩhikania rĩngĩ. Asanti sana.
Makofi jameni, walioketi chini, tunamshukuru Bwana nĩ tondũ wa Ngai gwĩtĩkĩra mũthenya ũyũ ũkinye na nĩguo tũrawetereire na njĩra nene. Asanti sana gwĩkĩra thaĩri, rĩu tũhe rwĩmbo rũu wega. Asanti sana. DJ, tupatie wimbo. Hey. Gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Asanti sana. Nĩ twathiĩ ikinya rĩu rĩngĩ na nĩgetha manengerwo certificate ya kĩhiko kĩao na nĩgetha tuone arũgamĩrĩri matigũcainĩte na Sami ũtige kũrekia mũndũ tondũ gũkũ kwĩna hũngũ nyingĩ, gũkũ marwĩgĩ no maingĩ mangĩhuria mũndũ no ũkore hakuna. Asanti sana, tupigie wasimamizi makofi mazuri jameni. Mũrahũra rũhĩ ta mũtarenda, tigai makoro, makofi mazuri jameni. Asanti sana, asanti sana. Rĩu Sami ũririkane kanitha witũ ndũrĩ ndigano na kanitha witũ ndwĩtĩkĩrĩtie divorce. Rĩu nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka. Asanti sana Sara, rĩu ona ũngĩthiĩ wĩimbe rĩu gwa kanyoni ndũcoka tondũ wekĩra caĩni kanyoni na mĩrĩma ĩroreire atĩ nĩ wathiĩ. Makofi mazuri jameni, makofi mazuri. Thank you. Nĩ tũkwenda rĩu Father in charge, Father Chrysanthus Macharia, na nĩgetha a present kũrĩ o the official document. Asante sana.
Na ũndũ wa kwamũrwo nĩ Archbishop Makarios ngaheo ũhoti ũcio wa gwĩkithia ũhiki, na rĩu ningĩ thirikari itũ ĩkanjĩtĩkĩria officiate ũhiki kũhĩtũkĩra watho-inĩ wa thirikari na wa kanitha. Nĩ tũkũmũne certificate ici mũrĩkĩtie gũkorwo mwĩ mũthuri na mũtumia. Tũkwenda kuona harĩa mwarĩ wa ithe witũ ekũiga certificate icio.